Hello, hello fellow Kenyans. My name is Lang'ata One, kijana mdogo, akili mingi. Today I have three things I want to talk about. Nataka kuanza na mambo ya Eliud Owalo kusema ati yeye alikuwanga kingpin na ako tayari kuenda kukuwa presidential candidate 2027. My friend Owalo, the first thing being a candidate in this nation, you must tell us your worth. Number two, wewe ni kingpin ya Wajaluo wa gani? Unajua mimi nashangazwa na mtu kama Owalo anasema yeye ni kingpin ya Wajaluo na akienda hata Kisumu kuna yule mtoto amjui, akienda Homa Bay kuna wale hawamjui. Owalo anajulikana tu na serikali ya William Samoei Ruto. So as per me, my own overview na hii akili yangu kubwa, naona kuwa Owalo, sema tu wewe ni proxy ya Honorable William Samoei Ruto. Because number one, you don't have qualifications za kuwa rais katika nchi hii. Juu ulisikia Oburu Odinga amesema ako tayari na ataenda kuwania na chama cha ODM kama urais. Wewe pia ni kama unatengenezwa tengenezwa ili uende ili uweze kugawa Wajaluo. Na sisi Wajaluo we are very wise. Ikifika wakati wa kura tutakuwa united na tuta align na yule candidate ambayo tunamtaka. So wewe chapa tu nini yako, tunaona sasa umetumiwa. And what I want to tell His Excellency William Samoei Ruto, don't use divide and rule. Don't use to divide and rule to divide Luos. Wajaluo tusikubali tugawanyishwe. Tusikubali tugawanyishwe. It is now time for us to unite and talk with one voice. Kwa sababu Ruto amebaki tu, hata akirudi miaka 5, hata akirudi, je, future yetu itakuwa wapi baada ya miaka 5? We should now start to align and arrange our political so that we prepare for 2032. Tuache kwa line kwa hii ng'ombe yenye iko karibu kukufa. A wise Luo anaanza kwa line mapema. Mimi nakupinga Owalo. Wacha kusema ulikuwa kingpin ya Wajaluo. Kingpin ya Wajaluo ni Enigma, Baba Raila Amolo Odinga. Until the day atatuambia ametupatia kingpin mwingine. Wacha kujifanya ati wewe ni kingpin. You are not the kingpin of Luos. Number two, there is issue in ODM that kuna migawanyiko, kuna wale ambao wanasema dawe na kuna wale ambao wanasema twende. The party leader Oburu and the other committee, the party leader exactly explained that Sifuna aliomba ruhusa, cheti chake chiliweza kuchelewa, alikata tiketi na ikaweza kuchelewa. So wale ambao wanaongea na wale ambao wanataka kuweka ODM kukua local kukuwa Luo affairs, my friend, we are going to chase you away before mchase huyu Sifuna, sisi ndio tutawakimbiza. Na mimi nataka kuambia Atandi Duale, Atandi na huyu mwenzake Junet Mohamed, bwana Kinawanga, hamtaharibu ODM. ODM is a party for everyone. Iwe Turkana, uende Samburu, uende Isiolo. Baba hakuachia chama ili muharibu chama. Baba hakuachia chama ili muuze chama. Wale ambao hawataki kusikia mambo ya Oburu, give Oburu an humble way. Give Oburu a easy way. Wachaneni kuchukua ODM mkimbie nayo. Wale ambao wanaleta mgawanyiko, kina Mbadi, kina Atandi wanaenda kutoa point zao pande nyingine. Oburu anajaribu to unite. Wajaluo tusipoangalia na tu, the more tunaanza kuongea lugha tofauti tofauti hivi, hata deputy president hatutapata katika nchi hii. Tutakuwa hata Waluhya watatushinda katika uchaguzi. Waluhya watatushinda. Tujiangalie sisi kama Wajaluo. A Luo was someone who is wise.
Jaluo ni mwenye kona stand. Hadi sasa inashindwa Wajaluo tunaanza kufuata mtu kama Robert Alai. Robert Alai, jamani, mimi naniuma sana. Wajaluo tuheshimu au makabila wengine. Tuheshimu Sifuna. Ati Sifuna ameomba nafasi, ameomba ruhusa. Mnaanza kumpiga oo. Kuna vile ako kwenye deal za nyanyaya. ODM in full is Orange Democratic Movement. It means that democracy is allowed in this party. Sifuna akisema mambo yake amekubalika. Wengine wakisema mambo yao wamekubalika. Tuache kuleta mambo ya siasa na vurugu. Wajaluo hiyo mambo tutakubali. Na Sifuna, nasema Wajaluo kina Tandi mkifukuza Sifuna, hata mimi naama ODM na tunabeba ODM tunapeleka places zingine. Hii mchezo hatutaki. Hii mchezo hatutaki. Na Ruto tunakuonea 18. Wewe usipochunga hata 2027 hatutakupatia kura kwa sababu haja yako ni kudivide wa Kenya. You don't have a mission of uniting the Kenyans. Mostly una divide Wajaluo na tutakubali kitu kama hiyo. Allow me talk about the tour of William Samoei Ruto in Mount Kenya. Me, I want to thank you. Every county and every tribe need development. Sasa mimi sitaki kuona ile mambo ya ati development haiko pande zingine. Pande zote lazima zipate development. Lakini heshima pia idumu. Heshima pia idumu. Rigathigachagua pia ni mwanaume. Baba alikuwa opposition leader. Mlikimbiza baba mbio ingine mbaya sana. Tunaona mnarudia Rigathigachagua pia mnamkimbiza. Heshima idumu. Mbona mlikimbiza Rigathigachagua Kiambu? Ruto, hiyo si politics. Wewe ukienda huko kwao ulikaribishwa na chai. Yeye akaenda kukampeni huku place nyingine, ukaeka watu wako ukawapatia 500, wanakimbiza Rigathigachagua. Rigathigachagua huyo ndio opposition leader mwenye sasa tunamsikiza. Hata kama anasema hiyo mambo ya hizo zake kadabra kadabra, imekubalika katika nchi. Hata baba alikuwa anasema hizo kadabra kadabra na zilikuwa zinaeleweka. Tupatie Rigathigachagua pia ample time. Yeye pia mpeeni tu nafasi kama opposition leader. Kuna ile kitu ilikuwa inataka kuletwa, akubaliwa aseme makosa. Yeye ameona makosa ni wengine kwenda kusoma mlima. Inakubalika sisi kama Wajaluo kabila zingine tutatoa tu watoto wetu, milima ibaki yao. Imekubalika, we are in a democratic nini nation. Hata wakisema ati Gachagua amuke aseme ati Nyeri si Kenya, imekubalika. Akona hizo mamlaka, akona imekubalika katika constitution yetu. Sasa wacheni kufinyia huyu mzee. Hii mtu itafuata baba. Sasa nani atatuambia ukweli? Tuambiane tu ukweli wa Kenya. Nani atatuambia ukweli? Huyu mzee akifuata baba na yeye ndio mwenye anaweza kutuambia ukweli. Juu Watermelon anaogopa, Kalonzo anaogopa. Akisikia hata avocado imeanguka juu unasikia ati ni bomb. Sasa tumebaki tu na huyu na Wajaluo. Mimi naomba tusikae wote ati tuseme tu Ruto ametosha. Wengine wakimbie kwa Gachagua ndio tujue siri mingi za siasa. Na mimi naomba Oburu, hii serikali ya Ruto amesha kuonyesha ati kuwa atasimamisha walo ama UDA ama hiyo mrengo, kimbia kwa Gachagua mtengeneze serikali. Gachagua anatamani tu mwenye atamshika mkono. Juu hii tear gas hajazoea, enda usaidie huyo jamaa kukula tear gas. At least this time au pia watulipe deni yetu. Na naona Wakikuyu tukiwa support kidogo mtatulipa deni yetu. Me, what I want to tell you all Kenyans, what we must fight in this nation is what we call brutality, police brutality. We will condemn. We will condemn. Kwa sababu sijui hata mi kesho nitakuwa kwa power. Kesho yake maybe sijui nitakuwa opposition leader. Mbio ambao mnakimbiza nayo Gachagua si mbio mzuri. Huyo mzee ni mzee, hata ni mzee. Tuache huyo ndio sasa baba yetu mwenye amebaki. Tumusikize, tumuelewe. Wa Kenya. Tuache kupiga Gachagua sana. Gachagua pia ni mwana ni Mkenya. Akisema about mlima tukubali tu, anasema anatetea nini yao. Imekubalika katika nchi hii. Sasa Ruto, wacha kusukuma Gachagua. Wewe ukienda kwao alikukaribisha. Na Gachagua next tunataka uende, tumekukaribisha Kisumu. Enda Kisumu piga campaign.
Mlango imefunguliwa, enda Homa Bay, hakuna mtu yote atakukimbiza. Kina Gladys Wanga tunataka kuwatoa mbio mbio, Wanga mbio. Juu sasa nyinyi tunaona mnacheza na hii nchi, mnapenda tumbo yenu kutuliko. Finally, I want to tell young generation, don't fear, fear less. Go for those seats. Go for those seats. Musiachie mtu anaitwa Ladu anatuambia anataka kuwa governor wa Nairobi. Aje sasa ba. Endieni hizo viti. Tuache mchezo. Kina Ladu hawatatuongoza katika nchi hii. Imetosha, enough is enough. Wamekula ODM ya kutosha, watoke ODM. Kama mtu ni mwanaume aende tengeneze chama yake huko nje. Lakini msilete mambo ya ukabila na mambo ya vurugu kwa hiyo chama. Message ni kwa Tandi, Robert Alai. Sasa tunawaona Gladys Wanga, Junet. Nyinyi ndio wenye mnaleta visarakasi. Watu wanataka amani, nyinyi hamtaki amani. Na tutapatia amani by force. Thank you.